Na wakati wa nyuma tulikuwa tukizungumza sana kwamba Simba hawana fullback ya kushoto, fullback ya kushoto pekee ambaye alikuwa anategemewa muda wote Mohamed Hussein, lakini kwa sasa Valentin Nouma amekuwa mbadala sahihi sana kwa Tshabalala.
Yeah, of course ni mashine ya kazi. Valentin Nouma wakati anakuja kwenye klabu ya Simba, mimi ni miongoni mwa wale ambao walipongeza usajili wa Nouma kwenye klabu ya Simba kwa sababu nilianza kumshuhudia kwenye michuano ya AFCON. Lakini wakati anakuja ametoka kwenye klabu ya Saint Lupopo ya pale Congo DRC. Sasa wakati anakuja, unajua amesajiliwa Simba, Yanga akawa amemchukua Chadrack Boka kutoka Lupopo pia, na wakati ule yuko Lupopo kwenye mechi za mwishoni mwishoni Boka ndo amecheza zaidi kuliko Nouma. Kwa watu wengi walikuwa wanaamini kwamba Simba hawajapata beki bora wa kushoto, ila Yanga ndo amepata beki bora wa kushoto kwa sababu Simba amechukua beki ambaye mara nyingi alikuwa anakaa benchi kuliko beki wa Simba wa Yanga Chadrack Boka ambaye yeye ndo alikuwa anacheza mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini kama unakumbuka vizuri, baada ya AFCON kumalizika, Valentin Nouma alipata majeraha na yale majeraha ndio ambayo alimpa nafasi Chadrack Boka kuingia kwenye kikosi cha kwanza, na pale ndo walimchukua sasa kwa mkopo, ndo akamleta pale kwenye timu ya Lupopo akacheza pale, mwisho wa siku hata baada ya Nouma kupona sasa hakuweza pia kurejea kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Mara nyingi alikuwa anaanzia bench, lakini ni miongoni mwa walinzi wa kushoto ambao wana talenti kubwa sana na uwezo mkubwa sana. Angalia tofauti yake na Mohamed Hussein, angalia namna ambavyo anashambulia vizuri, namna ambavyo anapiga cross vizuri. Ni aina ya fullback wa kushoto ambao wanakupa vitu viwili kwa wakati mmoja, yaani kwenye kukaba atakaba vizuri, lakini pia kushambulia atashambulia vizuri. Ni mzuri sana kucheza mipira ya chini, kucheza cross za juu, amekamilika kwenye kila kitu. Kwa hiyo Simba amepata beki wa kushoto ambaye anaweza kucheza vizuri hata kama Mohamed Hussein Tshabalala atakosekana kwenye kikosi, hawatakuwa na maswali ya kujiuliza kwamba ni nani ambaye atakaa upande wa kushoto. Kipindi cha nyuma kidogo amewahi kuja pale Asante Kwasi, lakini bado naye akaonekana sio bora kama Mohamed Hussein. Akaja baadaye Gadiel Michael, naye bado hakuonekana bora kama Mohamed Hussein. Mwisho wa siku alivyoondoka Gadiel Michael, nadhani Simba hakusajili tena mtu ambaye ni natural fullback wa kushoto mpaka walivyompata Valentin Nouma, na Nouma amefanya kazi kwa ubora wa hali ya juu sana kwa hizi mechi mbili ambazo amecheza. Jana ilikuwa ni mechi yake ya pili ambayo ameanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Lakini pia ukumbuke mwishoni mwa msimu mkataba wa Mohamed Hussein pia unaisha. Kama mkataba wa Mohamed Hussein unaisha, inawezekana pia kucheza kwa Nouma ni miongoni mwa mipango ya Simba kutaka kujiondoa kwenye pressure ya Mohamed Hussein mwishoni mwa msimu.